Duru za kimataifa. China imeushutumu Umoja wa Mataifa kwa kuwa kibaraka wa Marekani na Magharibi baada ya taasisi hiyo ya kimataifa kuchapisha ripoti inaonyesha kwamba huenda China ilifanya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika jimbo la Xinjiang. China imeshutumu umoja huo wakati umoja huo wa Ulaya ukisifu ripoti hiyo na kulaani vikali madai ya uhalifu huo. Mengi zaidi na ripoti hii ya Lilian Mtono.
China inakana vikali madai ya mateso katika jimbo hilo na imetoa ripoti ya kurasa 131 kujibu ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa ya kurasa 48. Ripoti hiyo iliyotolewa na mkuu wa shirika la haki za binadamu anayeondoka Michelle Bachelet imesema kwamba hatua ya China ya kuwazuia kiholela vizuizini watu wa jamii ya Uighur na Waislamu wengine katika jimbo la Xinjiang inaweza kuchukuliwa kama uhalifu dhidi ya ubinadamu. Beijing kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni Wang Wenbin imekosoa vikali ripoti hiyo ambayo imeandaliwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na kuendeleza msimamo wake wa kupinga kuchapishwa ripoti hiyo.
你提到的这份所谓的评估报告，是 美国及一些西方势力一 手策划 制造的，完全非法无效。
Hiyo inayoitwa ripoti ya tathmini uliotaja ilipangwa na kutengenezwa na Marekani na baadhi ya mataifa ya Magharibi na ni kinyume cha sheria na ni batili kabisa.
报告是虚 假信息的大试 图为西方将制华 战略的 政治工具。
Ripoti hiyo ni mkusanyiko wa taarifa za uongo, ni chombo cha kisiasa cha kutumikia malengo ya Marekani na Magharibi kujaribu kuifitini China.
人 权高专办基于境 外一些反华势力，严重 违反高专办决议，严重违背普遍客观 真实非正当化原则，再次证 明人 权高专办已 经沦为美西方整治广大发展中国家的打手和帮凶。
Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa aliibuni ripoti hiyo kwa kuzingatia njama za kisiasa za baadhi ya mataifa yanayopambana na China nje ya nchi. Inathibitisha kwa mara nyingine kwamba kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa amekuwa mhalifu na mshirika wa Marekani na Magharibi.
Huku China ikitoa shutuma kali, halmashauri ya Umoja wa Ulaya yenyewe imelaani vikali ukiukwaji wa haki za binadamu baada ya Umoja wa Mataifa kuchapisha ripoti hiyo na kusema kwa sasa unasoma kwa kina maudhui ya ripoti na utatoa tamko rasmi katika wakati mwafaka. Msemaji wa halmashauri ya umoja huo amewaambia waandishi wa habari kwamba umoja huo unalaani vikali ukiukwaji wa haki katika jimbo hilo na maeneo mengine nchini China, lakini hasa akiangazia mateso ya watu wa jamii ya walio wachache. Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International Agnes Callamard amesema matokeo ya ripoti hiyo yanakaribiana mno na yale yaliyovumbuliwa na shirika hilo pamoja na la Human Rights Watch. Amesema ripoti hiyo imebadilisha pakubwa mkondo kuhusiana na madai hayo dhidi ya China. Uingereza kwa upande wake imesema itaendelea kushirikiana na washirika wa kimataifa kujaribu kubadilisha hatua za China, hii ikiwa ni kulingana na waziri wa mambo ya kigeni Liz Truss hii leo.